Naam, leo tupate faida kwa mmea wa mbaazi. Naam, leo nitakwenda kwenye pointi moja kwa moja na imani maelezo leo yatakuwa machache mno. Naam, fimbo ya mti wa mbaazi ndiyo wachawi wanaitumia kama stilingi pindi wanapotaka kupaa. Majani ya mti wa mbaazi hutumika kutibia mtoto ambaye anachelewa kutembea. Kwa hiyo cha kufanya utachuma majani hayo ya mbaazi, utatwanga, utayatia katika maji, kisha utamwogesha mtoto huyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo utatumia kumwogesha kwa muda wa siku 3 na mambo yatakuwa mazuri. Lakini we mwenyewe hata kama utasema utamwogesha siku ngapi, vyovyote vile, lakini mambo yatakuwa mazuri. Lakini hapa unatakiwa uchanganye na jivu la jalalani. Yani inabidi uchanganye na jivu la jalalani, utie mule mule ya. Naam, pia majani hayo ni bonge la mvuto. Namaanisha hapa ni mivuto yote, mivuto ya biashara. Kwa wale ambao wafanya biashara, basi majani hayo utayaanika, yatakauka, kisha utayatwanga, utachunga, yatatoka unga. Unga wake huo ndio utautumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda siku 7 kwa manuizo husika, na mambo yatakuwa mazuri zaidi ya ni hivyo. Pia katika upande wa mapenzi ni hivyo hivyo, utatumia kuchoma kwa manuizo husika. Labda sengine unataka kumrudisha mpenzi wako alokutelekeza, au kuna mwanamke unamtaka na ukataa, kuna mwanaume unamtaka, ya ni hivyo. Pia vile vile katika upande wa kupata kazi, kama unahitaji labda sengine kazi kupata, wengine wana certificate zao, unaweza kutumia mmea huu kwa lengo hilo. Unaweza ukatumia kuchoma na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Utakuta pia kuna watu wengine utakuta wana kesi zao, kesi zipo mahakamani. Kwa hiyo cha kufanya kipindi unavyotaka kwenda kuongea kesi, unaweza ukachuma majani hayo, mfano majani kama 4, ukatafuna kwa manuizo husika. Basi panapo majaliwa ukienda huko kesi itakuendea vizuri mno. Pia mizizi yake hutumika kutibia matatizo ya wanawake wenye kubeba mimba kisha zinaporomoka. Mizizi ni hapa shinani, hapa shinani ndio kwenye mizizi. Mizizi yake hiyo ina kasi hizo. Kwa hiyo utatumia kuchemsha, utakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na huu ni mti mkubwa sana kitiba, lakini mazao yake tunafanya ni kama chakula. Pia wanawake wanaosumbuliwa na maumivu wakati wa hedhi, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi yake hiyo, utaichemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Utumiaji ule ule tu asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Pia majani haya ya mbaazi, mfano labda unahitaji majani hayo, mfano kama utachuma kwa manuizo na kusema mimi nahitaji siku zangu ziishie katika siku 4, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitaishia hapo hapo katika siku 4. Na majani hayo pia ni tiba ya kifua na kikohozi kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo la kifua na kikohozi, basi tumia kutafuna majani yake hayo machanga. Chuma majani yake machanga, tumia kutafuna majani hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, pia vile vile udongo wa mbaazi manake ni hapa chini, Udongo wake huo ndio ambao wachawi wanakuwa wanautumia katika kuwapaka misukule ya kwa lengo wanapoenda kuwatumikisha kazi zao ili wasionekane, basi huwa wanatumia mti huu. Kwa hiyo mti huu ni mkubwa sana na una maajabu makubwa sana, una faida nyingi sana kitiba, ila mimi nakwenda haraka haraka na leo nimeziandaa faida chache tu, ila una faida nyingi mno. Huenda siku nyingine kama mtapendezewa na darasa hili, naweza nikazileta faida zote. Pia udongo huo wa mbaazi hutumika kumwagwa njia panda kwa manuizo husika. Utamwaga kwa manuizo husika kwa lengo la kuwapoteza wabaya, manake wachawi wasiingie katika hiko kijiji. Kwa hiyo unaweza ukaangalia njia panda ambazo zilizoko pembeni pembeni, basi unafanya kazi ya kuzipitia njia panda hizo, au mfano hata nyumbani kwako unataka kuzuia wachawi wasiingie. Kuna njia nyingi za kutumia mti huu na mimi nitakuelekeza njia zote. Pia unaweza ukautumia mchanga wake huo au udongo wake huo, utautumia katika nyumba yako. Utumiaji kuna njia nyingi. Unaweza ukatumia kuweka mfano shamba lako, nyumba yako umejenga au kiwanja chako kina pembe nne, basi utauchukua ule utaufunga tu, mfano katika nailoni utafunga tu, mfano hata katika kitambaa cheusi utafukia katika pembe zote zile nne, alafu pembe mbili utafukia vifundo vile vitapobaki, utafukia usawa wa mlango wa barazani na usawa wa mlango wa uani. Utafanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, kuna watu wanasumbuliwa na maradhi ya kichawi, maradhi ya kishirikina, na wengine wanashatembea sehemu tofauti tofauti, lakini hata mafanikio hawajayaona. Kwa hiyo mti huu unaweza ukautumia kwa lengo la kuondosha maradhi hayo ya kichawi, maradhi hayo ya kishirikina kwa haraka zaidi. Cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi yake ya huo mbaazi. Ukishaisaga mizizi hiyo ya mbaazi utachanganya na mwingajini, kisha tia kwenye maji ya vuguvugu, ya uvuguvugu kunywa. Hapo katika kusaga unaweza ukaacha tu ukasaga, usisage. Unaweza ukaichimba tu mizizi hiyo ukayaitia jikoni, yani manake ukatia katika sufuria, ukatia na maji, afu ukatia na mizizi ya mwingajini au unga wake. Ikishachemka unaipua, unaisubiria inakuwa vuguvugu. Baada ya hapo unakunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile majani ya mbaazi wa mwaka jana hutumika, yani ni tiba kubwa mno kwa mtu anayesumbuliwa na matatizo ya sikio. Kuna wengine wanasumbuliwa na tatizo la sikio, matatizo yashakuwa sugu, basi unaweza ukatumia majani hayo kwa lengo la hilo sikio, kama linauma basi utakuta linatulia. Na hii inakuwa inafanya kazi hapo hapo. Kwa hiyo hata kama mtoto mfano analia, tatizo ni sikio, utapontilia tu hapo hapo, basi baada kama dakika mbili basi kanyamaza, maana yake tatizo lishaondoka. Maana yake utachuma yale majani yaliokuwa machanga. Chuma majani yako machanga, ukishachuma majani yako machanga basi.